Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na ripoti yetu ya leo inaelezea namna ambavyo rais wa Marekani Donald Trump anavyotaka vita viishe, huku akitumia ubabe na akitaka aonekane mshindi wa vita hivi, lakini wa Iran hawataki kurudi nyuma na hawataki kukubaliana na kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump anataka. Wa Iran wamesema kamwe hawatapiga magoti wala kukubaliana na kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump anataka katika kumaliza vita kati yao pamoja na Marekani na Israel. Marekani na Iran zote zimeashiria kwamba hazingependelea kurejea kwenye vita ambavyo vimesitishwa tangu kutangazwa kwa usitishaji wa mapigano mnamo Aprili 8. Hakuna upande wowote ambao umeruhusu msururu wa mazungumzo ya kijeshi katika kumaliza vita na katika kumaliza mazungumzo hayo yaliyopatanishwa na Pakistan, Qatar na nchi zingine. Marekani bado ina vikosi vya jeshi la majini na anga vyenye nguvu ndani ya umbali ambao ni karibu sana na Iran. Ni salama kudhani kuwa utawala wa Iran utakuwa umeviweka vikosi vyake katika hali ya tahadhari na vitatumia usitishaji vita kupanga upya na kurekebisha uharibifu uliofanywa na Marekani na Israel. Hadi sasa, kwa taarifa zilizotolewa na CIA ni kwamba Iran tayari ina silaha karibia 70% ya silaha zake zote, na kwamba wakati wowote kama Marekani itaamua kuingia vitani basi itakumbana na vita hivyo, huku Iran wakisema kwamba katika silaha zao zote wametumia 10% tu na kwamba 90% ya silaha zao zipo tayari kwa ajili ya mapambano. Ni makombora ya ballistic, makombora ya masafa marefu, makombora ya masafa ya kati, lakini pia na ndege zisizokuwa na rubani na silaha mbalimbali walizokuwa nazo wa Iran. Mvutano wa silaha katika eneo hilo ndani na karibu na Ghuba hufungua hatari ya wazi kwa pande zote mbili za makosa na hesabu na maoni potofu. Marekani inajaribu kuweka shinikizo kwa utawala wa Tehran kufanya makubaliano kwa kuonyesha kwamba wako karibu na wanaweza kusababisha uharibifu mkubwa. Wa Iran wanaikumbusha Marekani kwamba dhamira yao ya kupinga haijapunguzwa na ikiwa ni lazima watashambulia vituo vya Marekani na miundombinu vipana ya Ghuba ya Kiarabu. Malengo ya kwanza kuhusu kile ambacho kitakuwa njia ndefu na pengine isiyoweza kufikiwa kwa mapatano mapana kati ya Marekani na Iran ni kuendelea kwa usitishaji vita na makubaliano ya mkataba wa maelewano kwenye ajenda ya mazungumzo zaidi kati yao. Kufikia hapo kunaonekana kuwa kuna hali ngumu. Jambo kubwa zaidi ni juu ya suala la nyuklia. Marekani inailazimisha Iran ikubali kuondoa uranium iliyorutubishwa kwa 60% kwa sababu hofu yao ni kwamba Iran itatengeneza mabomu ya nyuklia. Lakini kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump anataka ni kuona kwamba uranium hiyo inapelekwa nchini Marekani, jambo ambalo wa Iran wamesema kamwe halitowezekana. Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei ameweka wazi akisema kwamba kamwe hawatokubali uranium iliyorutubishwa nchini Iran ipelekwe nchini Marekani ama ipelekwe katika mataifa ya Urusi pamoja na Uchina kama ambavyo baadhi ya taarifa zilieleza. Wairan pia wanahitaji kuondolewa kwa vikwazo, lakini pia kupewa fedha zao zilizogandishwa na kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz ambao unaonekana kuwa sharti la mazungumzo mazito. Meli chache tu kwa sasa ndizo ambazo hupita katika njia hiyo muhimu yenye shughuli nyingi. Iran ilifunga baada ya kushambuliwa na Marekani na Israel mnamo Februari 28. Saudi Arabia inasambaza mafuta kwenye bandari zake na Bahari Nyekundu, na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ina bomba la kusafirisha mafuta hadi kwenye vituo kwenye sehemu yake ndogo ya pwani inayokabiliana na Ghuba ya Oman ng'ambo ya mlango wa bahari wa Hormuz. Lakini dunia nzima bado inapoteza karibu 20% ya usambazaji wake wa kawaida wa mafuta na gesi pamoja na mauzo mengine muhimu ya nje. Kufunga mlango wa Hormuz kunaleta maafa kwa sehemu kubwa ya uchumi wa dunia. Marekani haitegemei tena mafuta ya Ghuba, lakini bei ya petroli huko Marekani bado inawekwa na soko la mafuta la kimataifa. Donald Trump yupo katika hali mbaya kwa sasa. Amegubikwa na matokeo ya kosa kubwa alilofanya kwenda vitani akidhani ushindi ni rahisi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais huyo wa Marekani na mshirika wake wa karibu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu walikadiria vibaya kiwango ambacho utawala wa Kiislamu ulikuwa tayari kukabiliana na mashambulizi yao. Trump hana njia rahisi na utawala wa Iran unataka kuendelea kuwa hivyo ulivyo. Anahitaji kuondoa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, anahitaji kuondoa uranium iliyorutubishwa, lakini pia anahitaji kuondoa makombora ya masafa marefu ya ballistic ya nchini Iran. Kadhalika anataka kufungua mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni jambo lingine lililoibuka baada ya kuanza kwa mashambulizi yake.
Vita dhidi ya Iran havipendwi sana nchini Marekani na vinazidisha tena kuwafanya Wamarekani wengi kuichukia serikali ya Rais Donald Trump. Shida ya Trump ni kwamba makubaliano ambayo Iran inahitaji kufungua mlango wa Hormuz yanapingwa na chama chake cha Republican na nia yake mwenyewe ya kudhihirisha ushindi. Rais huyo wa Marekani ana mzigo mkubwa wa ulinganisho wowote mbaya kati ya makubaliano yoyote yanayofanya Iran, hata mpango wa kurefusha usitishaji wa mapigano kwa mazungumzo zaidi na makubaliano ya nyuklia yaliyofanywa chini ya Barack Obama mwaka 2015. Trump alilani na katika muhula wake wa kwanza katika ikulu ya White House aliondoa Marekani katika JCPOA. Watawala wa Iran wanaamini kuwa uhalali fulani kwamba wanapigania kuwepo kwa utawala wao. Ni wazi kwamba mashambulizi zaidi kutoka Marekani, ikiwa na au bila Israel, haitawazuia katika hilo. Mataifa tajiri ya Kiarabu ya mafuta ya Ghuba yamepata uharibifu wa muda mrefu wa kiuchumi na hawataki kuteseka tena. Mfano wa biashara ya maendeleo ya muda mrefu nchini katika nchi zao unategemea msingi wa Ghuba kuwa kitovu thabiti cha uchumi wa dunia na usalama wa uwekezaji wa kigeni. Hata hivyo, vita hivi vimeleta pigo kubwa na kurejesha hali ya utulivu itachukua miaka mingi. Qatar ni mshirika kamili wa upatanishi pamoja na Pakistan katika jaribio la diplomasia la kuanzisha upya mazungumzo. Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia zimejibu Iran kutoka pande tofauti. Imarati imepunguza maradufu uhusiano wao wa kimkakati na Israel ambao walipokea mfumo wa ulinzi wa makombora wa Iron Dome hadi UAE pamoja na wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Israel kuendesha. Imeibuka kuwa Wasaudi wameshambulia Iran, wanasema ni kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya Iran. Lakini kikubwa zaidi, duru za juu Saudi Arabia zinasema ziliweka wazi kwa Tehran kwamba walikuwa wanafanya kazi kwa uhuru, sio kama sehemu ya muungano wa Marekani na Israel. Wakati Trump na Netanyahu walipoingia vitani na Iran, watu wote walisema kwamba nguvu kubwa ya anga ya nchi zao itatosha kuondoa utawala wa Kiislamu huko Tehran. Lakini walikosea. Hawakuelewa asili ya utawala huo ambao umedumu kwa takribani nusu karne licha ya majaribio makali yaliyowekwa na vita, vikwazo na kutengwa. Sasa Marekani na Israel wanaishi na matokeo yake, na ndivyo ilivyo duniani kote. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nami.